Naam, leo kitendo ambacho kimeweza kushangaza wengi. Hii ni baada ya mke wa rais Mheshimiwa Bi Rachael Ruto kutuma ujumbe kwa waziri mkuu wa zamani wa nchi hii ya Kenya, hivi sasa akiwa mkuu wa chama cha upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na timu yake ya Azimio la Umoja wakiwa pamoja na Bi Martha Karua pamoja na mkuu wa chama cha Wiper ambaye ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Leo hii Bi Rachael Ruto ameweza kutuma ujumbe ambao umeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii, hasa baada ya Bi Rachael Ruto kufunguka na kuomba serikali ya upinzani waweze kuunga mkono serikali ya hivi sasa inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na Mheshimiwa Bi Rachael Ruto ameweza kuongea. Hii ni baada ya mikutano ambayo Azimio la Umoja wamekuwa wakitekeleza hivi majuzi, wakianzia na Nairobi katika viwanja vya Jacaranda, vilevile kufanya mikutano ya umoja katika kiwanja cha Kamukunji, na hivi majuzi ama siku ambazo zimeweza kupita waliweza kutekeleza mikutano katika eneo la Kibera, na hii imeweza kuzua gumzo hasa katika taifa hili la Kenya. Na Bi Rachael Ruto ameweza kuomba miungano yote miwili iweze kusitisha tofauti zao za kisiasa ili waweze kusaidia taifa hili la Kenya kuendelea kiuchumi na sio kwa manufaa yao binafsi bali kwa manufaa ya wananchi wa Kenya. Kutokana na imani ya Bi Rachael Ruto, aliweza kuweka wazi ya kwamba ameweza kutabiri hivi karibuni nchi ya Kenya itaweza kuwa na umoja na pande zote, pande ya upinzani pamoja na serikali ya Kenya Kwanza wataweza kuwa na umoja ili waweze kusaidia nchi hii ya Kenya pamoja na wananchi waweze kuwa na umoja na iweze kuendelea kimaendeleo. Je, maoni yako ni yapi kuhusu utabiri ambao Bi Rachael Ruto ameweza kutabiri na kuweka wazi leo hii? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si Media, bye bye until the next video.